Nayo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataongoza hafla ya maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri zitakazoandaliwa Desemba 12. Katibu katika Wizara ya Usalama na Masuala ya Ndani Karanja Kibicho amesema kwamba rais ataongoza hafla hiyo itakayoandaliwa katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Maadhimisho hayo ya Jamhuri yakitarajiwa basi kuwa ya mwisho kwake Rais Uhuru Kenyatta, kwani atakuwa yuastaafu kufikia Agosti 9 mwaka wa 2022. Kibicho amezungumza na wanahabari Ijumaa hii na kubaini kwamba kaunti hazitoruhusiwa kuandaa hafla mbadala za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri mwaka huu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.
Very proudly that we are 95% done in terms of field preparation. All that we are waiting for is final touches and a bit of evacuation of the materials that are there. I've also looked at the rest of the program, the soft side of this program. We are again 95% complete, and we shall be starting our rehearsals in earnest this weekend to ensure that everything is flowing according to plan. So I can do is report that we are ready. Because of COVID protocols, we will be allowing only 10,000 people in the public sitting and about 1,000 in the main dais. So roughly 11,000 people.